Bwana atauondoa kila utasa, Bwana atautowesha jioni ya leo. Yesu atauondosha kwa jina la Yesu. Iwe utasa kwenye biashara, iwe utasa kwenye uchumi, iwe utasa kwenye mikono, ukifanya kazi ufanikiwi. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa neno la Bwana utasa unaondolewa, kwa neno la Bwana utasa unatoweshwa, kwa neno la Bwana utasa unatoweka kwa jina la Yesu.
Baba mwema, mwema, hey, Mungu, Mungu,
Nikusalimu ndugu msikilizaji wangu mahali popote pale unaponisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikuunganishe na ibada ya moja kwa moja inayofanyika hapa kanisani, kanisa la Christian Life Church hapa Daraja Mbili. Mungu akubariki sana. Karibu uungane nasi katika ibada hii ya maombi ya jioni inayofanyika mahali hapa. Karibu, naamini Mungu atakubariki kupitia ibada hii. Mungu atakuweka katika viwango vingine. Baada ya wimbo huu utaungana nasi. Barikiwe.
nitaimba sifa zako, sifa zako Bwana, watutenda mema, mema, uchoki wewe, uchoki wewe, kwa ibada. Mara nyingi uchoki, wengine tumetengwa, wengine tumeonekana hatufai, ila wewe uchoki. Hata walipotukataa wewe ukasema njoo mwanangu, njoo kwangu. Kwa vigezo Yesu.
Yako. Kuna wengine hawataki niwe na furaha kwa ajili yako. Nina furaha kwa ajili yako. Kuna wengine bado. Nina furaha kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya, washindi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Jaribu haitakushinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi hii ya kusimama mbele yake, mbele ya madhabahu yake. Tufungue Biblia zetu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 22 na kuendelea. Mwanzo sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 20. Mwanzo sura ya 5, sura ya 25 mstari ule wa kuanzia mstari ule wa 21 hapo. Mtu mmoja aliyepata anaweza akanisomea. Mwanzo sura ya 25.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
maana alikuwa tasa.
maana alikuwa tasa,
Naye Bwana akamwitikia.
naye Bwana akamwitikia,
Na Rebeka mkewe akachukua mimba.
na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
na kabila mbili zitafarakana tumboni mwako.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili.
Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Mungu uliye hai, libariki neno lako, funua akili ya kila mtu mmoja mmoja mahali hapa, kama ulivyoifunua akili ya wanafunzi wako Baba, wapate kuelewa na maandiko, Na wanafunzi wako wakaweza kuelewa yale uliyoyafundisha pale ulivyoifunua akili zao. Baba, nami ninaomba ukafunue akili ya kila mtu mmoja mmoja apate kuelewa kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mungu uliye hai, libariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Huyu ni Rebeka na Isaka mume wake. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema kuondoa roho ya utasa. Kuondoa roho ya utasa. Haleluya. Isaka mke wake alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na ule utasa, Isaka hakusita kwenda mbele za Mungu. Kuna wengine wanapopitia katika wakati fulani, ama wanapopitia kwenye utasa fulani, ama kwenye utasa kwenye biashara, ama utasa kwenye uchumi, utasa kwenye ndoa, utasa kwenye huduma, badala waende mbele za Mungu, wao wanarudi nyuma. Wao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ama wanaenda kwa watu fulani fulani. Haleluya. Wanasemaga watabiri wa nyota. Haleluya. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaka pamoja na mke wake kuwa tasa, hakumwacha Mungu. Katikati ya ule utasa alienda mbele za Mungu, akamwomba Bwana. Biblia inasema akamwomba Bwana, akamwambia Baba, mtazame mke wangu. Walimwomba Bwana, walimwomba Mungu. Haleluya. Mungu akamjibu Isaka, mke wake akapata mimba. Na jioni ya leo nataka nikwambie, kila utasa ulioko juu ya maisha yako, kila utasa kwenye ndoa yako, kila utasa kwenye uchumi wako unakwenda kuondoka tutakapokwenda mbele za Bwana, tutakapokwenda kuomba mbele za Mungu. Huo utasa unaondolewa kwa jina la Yesu. Unaondolewa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni mwaminifu. Lolote mtakaloliomba kwa jina langu, Yesu anasema hilo nitalifanya.
Amen.
Manake unapoenda mbele za Mungu kuna utasa fulani uko kwenye uchumi wangu, kuna utasa fulani uko kwenye ndoa yangu, kuna utasa fulani uko kwenye huduma yangu. Naenda mbele za Mungu. Haleluya. Naenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, Baba, kuna hili jambo haliko sawa kwenye ndoa yangu. Baba, nitetee katika hili. Baba, nitetee, ukaondoe huu utasa. Huu utasa unanishikilia kwa muda mrefu. Yatosha e Bwana, yatosha e Bwana. Huu utasa uwe mwisho kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu. Huu utasa uwe mwisho. Nataka nikwambie, Bwana atauondoa huo utasa kama alivyoondoa utasa wa mtumishi wa Mungu Hana aliyekuwa analia mbele za Bwana. Nataka nikwambie, Bwana atauondoa kila utasa. Bwana atautowesha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atauondosha kwa jina la Yesu, atauondosha kwa jina la Yesu. Iwe utasa kwenye biashara, iwe utasa kwenye uchumi, iwe utasa kwenye mikono, ukifanya kazi ufanikiwi. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa neno la Bwana utasa unaondolewa, kwa neno la Bwana utasa unatoweshwa, kwa neno la Bwana utasa unatoweka kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie, unatoweshwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Haleluya. Nataka tuombe, nataka tuombe. Niliomba sana kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya maisha yangu. Nilimwomba Mungu, nilimwona Mungu kwa viwango vya juu sana. Nilimwona Mungu akiondoa kila utasa juu ya maisha yangu. Mungu yule yule aliyenijibu, Mungu yule yule aliyenijibu, nataka nikwambie, atakujibu na wewe jioni ya leo, atakujibu jioni ya leo, ataondosha kila utasa, atatowesha kila utasa.
Haleluya!
Atautowesha jioni ya leo, atautowesha jioni ya leo. Nataka tusimame, naomba usimame, nataka tuombe na umaanishe, upate hasira juu ya hicho ambacho linakuwa kama utasa. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote ambacho hakipendezi Mungu juu ya maisha, kile ambacho unafanya jambo ufanikiwe, huo ni utasa, ni utasa huo. Haleluya. Nilimwomba Mungu sana, lakini kuna jambo Mungu akanisemesha. Haleluya. Mengine yanakuwa kusudi la Mungu. Kuna utasa mwingine unakuwa kusudi la Mungu, ili Mungu kupitia hicho Mungu akuweke viwango vya juu, akuweke mahali pa juu, lakini ni pale utakapoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa mawili yalikuwa tumboni mwa Rebeka. Haleluya. Pale walipomwomba Mungu, Mungu akaliachilia vitu vya thamani ndani ya tumbo la Rebeka. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo, asante kwa jioni ya leo, asante kwa jioni ya leo. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, naomba rehema pale ambapo nimeusababisha utasa fulani, nikaruhusu mlango wa utasa juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa dakika 2, omba, omba bila vyombo, omba, tutaomba mbele za Mungu. Kila utasa unakwenda kuachiwa, kila utasa unaenda kutoweshwa saa hii. Mwambie Baba, utasa huu yatosha kwenye maisha yangu, kila utasa kwenye maisha yangu, kila utasa kwenye ndoa yangu, kila utasa kwenye familia yangu, kila utasa kwenye ukoo wangu, waanze kutoweka, waanze kutoweka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila utasa utoweke sasa, utoweke sasa, kila utasa utoweke sasa, utoweke sasa, utoweke sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninautowesha kila utasa juu ya mtu yeyote, na utowesha kila utasa wote kwa jina la Yesu Kristo. Kila utasa kwenye mikono ya watu naondosha, naondosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai.
Tenda mema, huchoki.
Naamini umebarikiwa ndugu msikilizaji wangu na ibada hii iliyofanyika ndani ya kanisa hili la Christian Life Church. Barikiwe, endelea kutufuatilia.
Watutenda mema tusipostahili, huchoki.